Sasa balaa kwa jigeni nakwambia kwamba unabidi uwe makini sana, usidate na psychopath. Sasa kama wewe hata kama ni narcissist, lakini yani bora udate na sociopath, yani bora udate na huyu asidi ambaye mazingira ndio yamemtengenezea, ni kwa sababu hawa uwaga wanarekebishika, yani wanarekebishika. Unaweza akawa anakufanyia matukio, unaona anakugaslight, anakutoa akili, unamwambia bwana mbona umefanya kitu hichi na hichi, uliniahidi utafanya hivi, hujafanya hivi. Anakuambia ah, bwana wewe unapenda kucomplicate mambo sijui nini, yani hana huruma. Lakini yule ukija kuangalia baadaye, ukakaa naye chini, ukaongea naye, ukafuatilia historia yake, unaweza ukaja ukamreset. Hasa kama kwa mfano kama ndio mko kwenye hizi ndoa za Kikristo ambazo haziwezi kuachana na ushaingia kwenye mahusiano na mtu kama huyo, umeona, lakini ni sociopath, unaweza ukaadjust na yani unaweza ukamadjust baada ya kuanza kumuonyesha, ukamfundisha jinsi gani ya kupenda. Yani unaweza ukamtrain jinsi gani ya kupenda, jinsi gani ya kuamsha zile hisia zake ambazo zilikufa au ambazo alizizima kupitia matukio. Yani unaweza ukaja ukamtrain kwamba bwana, unavyofanya hivi unaniumiza hivi na hivi, yani kidogo kidogo akaanza kubadilika. Au hata kama ni mhalifu, hasa kama wana usalama, mhalifu unaweza ukamrudisha akawa normal. Kama ni sociopath unaweza ukamrudisha kabisa akaja kuwa normal. Umeona, ndio unakuta watu wengine walikuwa ni watu wa makundi sana, wamefanya matukio sana, kafungwa jela, katafakari sana, alivyotoka kabadilika kabisa, akawa mtu mwema, anasali nini nini nini. Huyu alikuwa ni sociopath. Kwa hiyo sociopath sio mtu wa kukatiwa tamaa. Narcissist wa aina hii sio kati ya tamaa, japokuwa sio kila narcissist anaweza kufanya matukio ya uhalifu. Mwingine tu anakuwa anatesa watu, umeona, anatesa watu, anawalaghai, umeona, kama kwenye mahusiano ndio hivyo. Yaani narcissist au hao maasidi huwaga hawawezi kukaa kwenye mahusiano muda mrefu. Mahusiano yao ni marefu, nakuta miezi 6, umeona, lakini hawezi kudumu, malaya nini, hawezi kupenda. Lakini kama ni sociopath anaweza karekebishika, ila kama ni psychopath anabidi apate psychopath mwenzie ndo anaweza wakaendana, na hiyo bado ni balaa kubwa sana, kwa sababu huwezi ukasema kwamba wewe mwanaume wako ni psychopath alafu mwanamke awe psychopath mkawa mna uhakika mtazaa psychopath. Hapana, kwa sababu hiki kitu yani ni kama hivyo nilivyokuambia ulemavu. Ndio unaweza kukuta albino anaweza kaoa mtu wa kawaida lakini akazaa mtu wa kawaida ambaye sio albino. Sasa unaweza hatari kwamba ya psychopath, yani hata wao wenyewe wakiwa kwenye mahusiano wao kwa wao, mtoto atakayekuja kuzaliwa, I say huyu mtoto Mungu amrehemu. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani nakwambia? Yani Mungu amrehemu kwamba hao ma narcissist hao wawili, ma psychopath hao wasiwe ni watu ambao wanapenda kufanya mambo mabaya. Yani wawe wanatafuta ni excitement yao kwa vitu vingine, lakini kama ushai kuona kuna familia, kuna mabinti wengi mnazo hizi kesi, lakini mmekaa nazo moyoni. Mabinti wengi unaona kuta mabinti wengi wana tabia ya kulipuka mapepo, au wanakuwa na tabia kwamba wanakuwa na magonjwa ya panic attack. Kama umefuatilia, wanawake wengi wanakuwa na shida fulani sana za kisaikolojia kwa sababu ya matukio kama haya. Unakuta baba ni psychopath. Sasa baba psychopath ni mshenzi, baba mshenzi. Yani psychopath yeye angalie, yani hana, kwa sababu hana huruma, hawezi kupenda. Alafu wana kasoro moja hawa psychopath, wanasumbuliwa na ugonjwa wa kuwa bored. Yani vitu ambavyo wewe mtu wa kawaida vinakuexcite, vinakufurahisha, wenyewe vinawafanya unajisikia unakuwa bored. Sasa unaweza nikasema haraka haraka kwa ninavyofahamu mimi, mara nyingi huaga hisia wanazozisikia wao psychopath, na sina uhakika kama ni kweli, ni boredom, yani ule hali ya kuwa bored, hasira. Umeona, hizi ndo hisia zao walizokuwa nazo: hasira, kicheko, kusisimka, umeona? Alafu wivu, wanakuwaga wana wivu, alafu wana na hawawezi kupenda, wanakuwa na uwezo tu wa kulike. Yani sijui nisema kulike Kiswahili inakuwaje, lakini wana uwezo wa kulike, hawezi kupenda. Kwa hiyo maisha yao waga wanakuwa na yani wanatafuta hizi excitement. Kwa hiyo mambo ya kawaida ambayo wewe mwanadamu wa kawaida unaweza ukayafanya akakupa furaha, wao kwa hawayasikii. Ndio maana unakuta psychopath wengi wako kwenye ile dini ya wenzetu wale wajenzi huru. Ehe, yani wao ndio hata imani zao. Akienda makanisa ya kawaida kwa mfano kama Katoliki au makanisa ya mengine ya kawaida au dini kama Islamic, mbona ni dini moja yenye maadili, inafundisha maadili, matendo mema nini, lakini haiwasisimui ma psychopath. Yani kwanza psychopath alivyo Akili yake iko twisted, yani yeye huwaga anaamini siku zote yuko right, siku zote yeye yuko sahihi. Psychopath akili yake kwa sababu ya huo ulemavu. Umeona? Ningeweza kutolea mfano wa psychopath wa hapa Tanzania, lakini kutokana na hizi tabia zilizokuwa nazo, usalama wangu pia unabidi uzingatiwe. Umeona? Hawa unaweza kukuta psychopath hayuko excited, kwa hiyo waga wanakuwa na dini mbili mara nyingi, kwa mtazamo wangu unavyojua, wanakuwa na dini mbili. Kama ni padri, umeona, Ukatoliki ni dini nzuri, Uislamu ni dini nzuri, umeona, Ukristo na madhehebu mengine ni dini nzuri, lakini sasa psychopath haimtoshelezi, yani kuna vitu anamisi, na kama sio mhalifu au ndio hivyo, yani afanye vitu vya extreme, umeona, yeye dini yake anabidi awe na dini mbili. Ndio maana unakuta anaingia kwenye hizi secret society, anakuwa na dini hizi mbili. Lakini sociopath huyu class A ambaye ni hybrid, huwa anaingia kwenye hizi dini za kwa mfano za Freemasonry na nini na nini kwa ajili ya kutafuta hela, yani hela control nini, ndo ma sociopath. Na mara nyingi ma psychopath mara nyingi ndo waga wana hizi dini, yani unakuta ndo majeno, unasikia wana degree 32 above. Umeona wale wenye waliosomea kwenda deep kwenye hizo secret society, mimi sizijui sana, ndo wanakuwaga ma psychopath. Umeona? Lakini hawa wewe unaingia unatafuta utajiri, unatafuta umaarufu nini, wewe unakuwa ni sociopath, hujazaliwa hivyo, yani wewe unaishia hizi degree za chini. Kwa hiyo sasa psychopath waga wanapenda hizi dini nyingine kwa sababu zina mambo ya extreme. Umeona? Toa kafara mamako nini, umeona, kufanya uaji, kupindua serikali na vitu kani, yani vitu ndio vinawasisimua ma psychopath. Kwa lazima wawe na dini mbili. Wewe kama ni mtoto sasa ama binti, nilikuwa nazungumzia mabinti. Mabinti waga wananyanyaswa sana kijinsia na ma psychopath baba zao, kwa sababu psychopath akili yake iko twisted. Yani huko kwenye dini yake, kwa mfano hizi dini zinazojulikana conventional, kwa mfano Kristo, Roma, nini nini, yuko pale lakini ana dini yake nyingine. Alafu siku zote uwaga psychopath anaamini yeye yuko sahihi. Kwa hiyo yeye hata Mungu anamuona Mungu ana dosari. Ndio mara nyingi unakuta psychopath anaweza akawa labda ni muumini mzuri, nyewe wengine hamumjui. Yani mnamuona da, huyu jamaa yuko safi, mtu safi, mtu wa imani nini, mtu na heshima zake, ana mafanikio, ana hela, anaenda kanisani kila siku. Lakini psychopath yani ana maswali fulani ambayo hawezi kukuambia wewe, kwa sababu psychopath alivyo, kwa sababu tangia amezaliwa hana hizi feeling. Kwa hiyo mara nyingi hizi feeling huwaga anakuwa anaziigiza, kwa mfano feeling ya majuto, hatia, nini, umeona, afu ile sense ya kwamba hii ni right and wrong, yani kwamba hili jambo ni halali, hili jambo ni baya. Psychopath huwaga yani kuna mstari mwembamba sana kati ya hili jambo jema na hili jambo baya, kutofautisha hawana, kutokana na huo udhaifu aliozaliwa nao. Kwa unaweza kumkuta yuko kanisani lakini ana maswali yake fulani ambayo psychopath akikuuliza wewe mwenyewe unakata tamaa kwamba da, huyu jamaa kweli tuko naye kanisani siku zote tulikuwa tunamuona mtu, kumbe sio mtu. Au kwa kwenye Uislamu anaweza kukuuliza maswali kuhusu hiyo imani yenu mpaka mwenyewe ukachoka kwamba huyu Mungu anaonekana mwenda wazimu, kwa sababu kama yeye ni Mungu kwa ajili alimuumba shetani, afu shetani kama ameonewa, yani wanakuwa na tumada fulani ambazo wakituanzisha hivi, yani wewe mtu wa kawaida huwezi kuvumilia. Umeona? Kwa psychopath anaweza akawa ndio hivyo, kama yupo kwenye mambo ya imani haya, unamuona yuko tu kanisani anahudhuria na hela zake, lakini ana dini mbili. Ana hiyo dini nyingine ambayo ni extremist. Umeona, huko ndo kwenye makafara nini. Kwa hiyo unaweza kumuona sasa wewe sasa binti umezaliwa kwenye hiyo familia, mtoto mdogo umezaliwa, psychopath mwenzako akiangalia binti wakati anaoga anamtamani, si unanielewa? Mtoto mdogo, mtoto wa miezi 9, miezi ngapi, akimwangalia yani ile maungo yake anayatamani, anatamani kufanya naye mapenzi. Angalia sasa ndo wazimu wa psychopath ulivyo. Sasa psychopath yani kutokana na akili yake iko twisted, umeona, ndio wengi ndio wanaact hizi filamu za kikubwa, ndio maana unaona kuna mambo mengi ya ushetani kule, watu wanafanya mapenzi na wanyama na nini, ma psychopath hao, umeona. Sasa kutokana na hiyo, yeye psychopath atakachokuwa na wasiwasi nacho sio hatia kwamba da, huyu mtoto maskini hana dhambi, huyu mtoto mdogo huyu hana dhambi nini, alafu namtoa ile innocence yake, yani ile kwamba huyu binadamu nini. Mwenzako psychopath hana hesabu atakayokuwa anapiga ni kwamba nikikamatwa ile gharama ambayo itanikost, yani ile kuzuiwa uhuru, kufungwa jela, umeona, alafu kukamatwa ile itaonyesha mimi mpumbavu nini, watu watanichukulia ovyo. Mwenzako psychopath ndo anachokiwaza, hawazi kingine. Ila sociopath anaweza akawa na tabia za uhalifu, umeona, lakini uhalifu wake anaufanya kwa sababu fulani, apate kitu fulani, lakini kuna vitu hawezi kufanya. Nikupe mfano wa psychopath mwingine ni Mike Tyson.
Mike Tyson kuna interview moja alifanya na Lewis, akaongea kwamba nataka kula watoto wa Lewis awachomoe moyo nini. Yani interview ilikuwa wazungu wanasema discussing, yani ukisikiliza unatamani kutapika. Lakini ile kitu Mike Tyson alikuwa na act. Yani ule ni sociopath, sio psychopath. Kwa sababu ya mazingira ndio amemfanya amekuwa vile. Lakini Michael Tyson kuna vitu hawezi kufanya. Yani sociopath hata wewe mwenda wazimu vipi, anakuwa na limit, umeona? Lakini psychopath hana. Ndio kama Bill Gates, ila anazo kila kitu anacho, lakini anaweza tu akakaa akaja na idea kwamba tu watoto wote wa Kiafrika tutengeneze chanjo bandia na nini, tupunguze depopulation. Yani hana huruma, watoto wadogo akawatia chanjo ambazo zina madhara baada mwenzako hawazi, yani hana hiyo. Sasa wewe unapoenda ku complain, labda unamkamata Bill Gates, labda umekamata bwana, hii kitu ulidanganya, umeona, mlikaa kwenye nani yenu mkadanganya, lakini nyie lengo lenu halikuwa hili, ilikuwa hili. Mwenzako hana regret, yani hana ile kufeel hatia kwamba bwana da psychopath mwenzako yeye atakachojisikia vibaya ni kule kukamatwa, yani plani zake zimeonekana. Kwa sasa wewe kama ni binti, kwa katoto kama hivyo kadogo, umeona kanakuwa kako vulnerable au kapo, unajua psychopath pia, yani vitu viwili vinavyovisafa sana kwa psychopath, umeona, ni wanyama na watoto wadogo. Mara nyingi hao ndio victim wa psychopath. Utaona psychopath anaua wanyama bila sababu. Wewe unaua mnyama ili ukale, mwenzako anaua kwa starehe, yani vile mnyama anavyosuffocate nini, kwa sababu hana feelings, yani anaona fresh tu pale, ndo anasisimka, anajisikia vizuri. Kwa mfano kama hivyo mtoto ajui hili na hili, kwa ule unyama ambao hawezi kufanya mapenzi na mtu mzima. Umeona, wewe mtu mzima utasema da, hii sio njia sahihi, hata kama tunapendana vipi, hivi vitu kwenye mapenzi hatuwezi kufanya. Psychopath mwenzako anaona sasa, ngoja nitumie hii fursa, kwa sababu katoto si akajui, ngoja nikatumie sasa, ndo anakafanya. Ndo mnasikia matukio, unasikia mbaba mtu mzima akakamatwa, afu mbaba mwenyewe atafanani maskini, kamlawiti mtoto mdogo au kamfanyia kitu cha kishetani, kitu cha kinyama. Sasa kosa maafisa polisi wanaoifanya ni kwenda labda, niseme ambao hawajui taaluma yao vizuri, ni kuanza kumfanya ule mtu asikie guilty kwamba da, umefanya hivi, umekosea, huyu mtoto anakosa gani? Yani ukianza kwenda kwenye hiyo side, psychopath mwenzako kwanza moyoni anakuwa anacheka, afu anajisikia vizuri. Umeelewa? Kwa sababu ana huo udhaifu. Lakini sociopath hawezi kufanya hivyo vitu, kuna vitu hawezi kufanya. Ndio maana unasikia hata jela kuna story nyingi za jela, hata kwa wenzetu kule unasikia ukiingia unaulizwa ulifanya nini. Yani jela wamejaa sana ma sociopath, kwa sababu hawa ma sociopath hawa ambao ni hybrid, yani uhuni wao ni uhuni wa misukumo, miemko, yani wana uhuni fulani hivi wa kunywa pombe nikafanya hichi, yani wanakurupuka kurupuka sana. Kwa mara nyingi wamejaa jela huko, unakuta wanapiga gym, wanacheza ngumi, wako jela huko. Sasa jela ndio maana unakuta na masociopath hawapendi, ma psychopath hawapendi. Wakiingia jela wana tabia ya kuuliza umeingia jela umefuata nini humo? Umeingia kwa sababu gani? Oh, mimi nilawiti watoto. Nasikia sociopath wanamuua yule jamaa, wanamfanyia kitu chochote, wanamfanyia kitu kibaya. Kwa sababu sociopath japokuwa ni muhuni au narcissist, ana ubinafsi, lakini kuna element fulani za ubinadamu anazo kwamba da, ana utu wake umekufa, lakini kuna sense fulani ambazo bado ziko hai, yani hatia, umeona, majuto anazo. Kwa akimsikia sociopath kamfanyia hivi mtoto, waga anamgonga mle mle, bwana wewe wewe wewe. Lakini ma sociopath wenzako, wao wanaona fresh tu, yani fresh. Umeona? Sasa we binti, kama ndo binti kazaliwa kwenye hiyo familia, changamoto anayokuja kukutana nayo ni kwamba baba kama hivyo anakuwa anamfanyia mambo ya kishenzi, umeona, mwenzako hana right or wrong, anamfanyia mwanae nini. Sasa haya mambo huyu binti atakuja kumwambia mama yake. Sasa ndo psychopath wameona na psychopath. Tena kumwambia mama, baba kanifanya hivi. Sasa mtoto ameanza kujitambua hapo miaka 5, ni baba mbona anafanya hivi? Baba mbona tukibaki wawili anaingia labda chumbani kwangu, labda anashika maziwa au labda anafanya nini, au baba anaangalia. Mara nyingi ma psychopath the way wanavyoanza kufanya kutaka kuwarubuni watoto, umeona, kufanya nao mambo mabaya, kwa sababu anakuwa hana ile kuwaza kwamba yule mtoto itakuwaje. Uwaga wanaanza kuonyesha picha chafu, umeona, kwa anaweza ushasikia kama kuna mzazi we mama unabidi uwe makini kama umeolewa na huyu mwanaume wa aina hii, analeta mapicha ya ngono alafu anayaacha pale, watoto wanaweza kuya access. Sasa unaweza ukaona kama vile ameyasahau, lakini psychopath wana kawaida ndo anamwandaa mtoto hivyo kisaikolojia, yani yule mtoto aone vile vitu kwamba viko normal, baadaye akija kumfanyia ushenzi yule mtoto ahisi kama ule ushenzi ni kawaida. Sio kama umenielewa. Kwa hiyo sasa Wewe mtoto utakwenda kushtaki kwa mama, mama, baba kanifanyia hivi na hivi, afu mamako ni psychopath. Ndo nasikia mama nakutimua, bwana toka nyumbani kwangu, namsingizia baba yako nini. Yani mama naye mwenyewe ni psychopath, yani anaona yani hawana hiyo sense, yani psychopath na psychopath wengi au sociopath, hata sociopath uwaga hawapendi watoto. Unaweza kukuta ni mtu mzee hapendi watoto, yani hataki kuzaa kabisa. Lakini kwa wale wanaozaa ma psychopath anamchukulia mtoto kama object, ni kama vile kitu anachokimiliki kama gari nini, yani lakini ile empathy, huruma na nini uwaga hawana. Kwa hiyo unakuta mtoto kama binti umezaliwa kwenye familia, baba psychopath, mama psychopath, unafanyiwa unyama fulani na baba yako, unaenda kumwambia mama, mama anakunyamazisha. Umeona? Au anakuambia baba yako hawezi kufanya kitu kama hicho. Alafu baba yako yuko pale anatabasamu, anacheka tu kwamba da kiko wapi sasa? Umeona? Alafu anaonekana mzee mmoja mstaarabu na nini. Mama anaweza akawa sio hasidi, lakini mama anaweza akawa labda ni empathy, ni mtu mwenye huruma. Na mara nyingi wanaodanganywa na psychopath ni empathy. Watu wa kawaida, ni binadamu wenye utu ndio huwaga wanadanganywa na psychopath kwamba bwana sasa anamuona psychopath ni mtu mzuri, ni mtu wa heshima na nini, lakini sociopath ndio huwaga wanakuwa wanawajua. Mama anaweza siamini kwamba da, kweli babako anaweza kufanya, mbona babako hawezi bwana. Hawezi, hawezi. Lakini psychopath ni wajanja. Psychopath wakiplani wanaweza wakaplani uovu, wanatumia muda mrefu sana kuplani. Ndio maana.